Miss Ilala ndani ya mashindano ya Miss FM 2022. Kwanza mashindano umeonaje?
Kwa majina naitwa Josephine Swai, ni Miss Ilala 2021 2022. Kwa upande wangu mashindano ya Miss IFM, mimi kama mimi nimeona ni ya haki, yametendewa haki na ni mazuri kwa sababu wamezingatia urembo, lakini pia wamezingatia pia akili ya mtu. Sababu mshindi ambao amevikwa taji usiku wa leo kweli ameonyesha kweli ana deserve kuwa mshindi. She have good IQ na pia ni mrembo.
Na mara nyingi mashindano kama haya mshindi anapopatikana na zawadi anazoahidiwa mara nyingi inakuwa tofauti. Unaizungumziaje?
Siwezi kuongelea sana hilo swala kwa sababu mimi sipo kwenye kamati ya Miss IFM na sio mashindano yote warembo wanakuwa wanaahidiwa zawadi hawapewi. Mengine wanakuwa wanapewa, lakini mengine wanakuwa hawapewi, ni kweli. I'm not sure kuhusiana na masuala ya Miss IFM, I'm not sure. Labda watapewa, labda hawatapewa, I'm not sure. Hiyo ni ipo kwenye yule mtu ambaye ana promise ahadi. Huwa wanatoa, wengine wanakuwa kweli hawatoi. It is true.
Wewe ulikuwa Ilala, Miss Ilala, na zawadi zako mpaka leo hujapewa.
Asini wewe. Usinichote, sitaki.
True. Taarifa ulizokuwa nazo mpaka leo zawadi zako hujapewa.
Ni kweli. Ile swala tutaliongelea muda mwingine. Now we are dealing with Miss IFM.
Ngoja, ni zawadi gani mliahidiwa?
Upande wa Miss Ilala ilikuwa ni kuna kiwanja na zawadi, ilikuwa ni mshindi wa kwanza alikuwa anapewa milioni 4.
Na kiwanja? Umepewa shilingi ngapi?
Kusema kweli nisiwe mwongo, sikupewa zawadi yoyote.
Hujapewa zawadi yoyote?
Sababu wali promise baada ya muda wangetupa zile zawadi ambazo walikuwa wameziahidi. Tukawa tunasubiria, subiria, lakini promise ikawa fake promise. Kwa hiyo tukaamua kuignore.
Okay.
Yeah.
Na changamoto ni nini
Changamoto ya nini?
ya kutopewa zawadi zako unakwambiwa?
Mimi kama mimi haijani affect kwa chochote kwa sababu nilipokuwa nashiriki mashindano sikufocus kwenye zawadi. Nilikuwa na dream ya kuwa Miss. Sio kwenye ngazi tu nilioishia na ngazi zingine nyingi, lakini sikutegemea sana swala la zawadi. Ndio maana mimi haijani affect kwa chochote kile yani. Sija-affectika kwa chochote chochote. Zaidi kwamba nilibidi disappointed tu, lakini sija-affectika kwa chochote. Yeah.
Hautegemei sasa kuwa shtaki. Tumeona BASATA wanakuwa wanateteaga sana hizi. Hata Miss Tanzania kuna wakati alikuwa hajapewa zawadi, wakamtetea akapata zawadi zake. Wewe hujapata zawadi mpaka sasa hivi. Hautamani kwenda BASATA ili upate zawadi zako?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba sijatetereka na chochote, sitegemei kumshtaki mtu yoyote. Kwa sababu nimeshatimiza ndoto yangu ya kuwa Miss. Taji la Miss Ilala limenisaidia kufanya vitu vingi sana katika jamii. Limesaidia kutimiza ndoto zangu za maisha. Kwa hiyo si expect kumshtaki mtu yoyote. Kwa sababu mtu amepromise hajatimiza ahadi. Kwa hiyo I don't care. Sijafocus sana kwenye masuala ya zawadi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi nimekaa cool na maisha yangu pia yanaenda. Yeah.
Ni kampuni gani iliendesha mashindano hayo?
Be?
Kampuni gani iliendesha mashindano ya Miss Ilala?
Mashindano yapi? Ilikuwa nasimamia kamati ya Miss Ilala. Kamati ya Miss Ilala, yeah.
Okay, basi nirudi kwako tumalize malizie. Leo umependeza sana, nani amekusimamia?
Kwanza asante. Designer wangu anaitwa Ibra, Ibra Stylish. Yeah.
Leo umependeza sana.
Asante.
Okay. So una lipi la kuambia washindi ambao leo wameshinda hapa?
Kitu ambacho naweza kuambia washindi wa leo, kwanza wamshukuru Mungu kwa kutimiza ndoto yao, lakini pia wanatakiwa wamtegemee Mungu katika kila hatua ambayo wanaiendea mbele. Wasiishie pale walipofikia, au kama mshindi asiishie Miss IFM peke yake, aendelee kushiriki mashindano mengine. Kuna mashindano ya wilaya, kuna mashindano ya kanda, mashindano ya Miss Tanzania na mashindano mengine. Lakini pia tunashauri hao ambao hawajashinda, ambao wameishia top, ambao hawajafika top 6, wasikate tamaa. Kuna mambo mengi sana kufanya katika jamii, hapo mengi. Sio lazima ushinde leo, kuna ushindi mwingine anataka kurudia miaka mingine, bado ni wadogo sana, miaka 20, miaka 21, wadogo sana. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kuwa na ile ndoto, wasiue, waendelee kupambana, watafikia ndoto zao.
Asante sana Miss.
Thanks so much.